Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Haya. Once again my people, hii ni BinaTV, tuko hapa kwa ajili ya kuletea exclusive interview. Tuko Mlimani City ambapo kuna matukio ambayo yanaendelea katika sehemu hii, hasa ili la Mashariki Creative Economy, ambapo moja kati ya kitu ambacho kinapatikana hapa ni pamoja na zile tuzo za filamu. Lakini hapa nimepata bahati ya kukutana moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri katika tamthilia ya Dunia, Kavumba mwenyewe anaweza Kavumba Zigamba. Habari yako ndugu yangu?
Habari yangu nzuri ndugu yangu.
Kwa nini inaanza na Kavumba Zigamba?
Kavumba Zigamba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya tasnia ya uigizaji. Yes, maana Kavumba Zigamba.
Pengine watu wanaweza kuhisi unapita na upepo kwa sababu kuna brother pale ambaye tayari anatumia jina la Gabo Zigamba. Kwa kweli unaionaje, imekaaje kibrand?
Kwa anayefikiria hivyo anakosea kwa sababu kwenye tamthilia ya Dunia nimeenda kama Alwata ni Kavumba, mzee wa mibajeti. Haika ni Zigamba haipo. Ila Kavumba Zigamba ni jina ambalo nimetumia muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi Kavumba au Alwata ni Kavumba ndo lina pick sana sasa hizi.
Kwa saizi tukikuita bwana, wewe ndo marais wa heshima wa mabodaboda wote Tanzania, unajisikia tutakuwa tumekosea au tumekupa unachostahili?
Na hicho nastahili kabisa. Nastahili kwa sababu nawakilisha mabodaboda ambao wanaliwa pesa zao na wanawake ambao hawawapendi, hawana hisia nao, alafu wanajikuta wanakula pesa na hawatoi mzigo wa kupigwa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya utetezi na kuwapa mbinu za namna ya wanawake wanaofanya hivyo ili kuweza kupitiwa kirahisi zaidi.
Moja kati ya kauli kubwa ambayo kwako wewe uliibeba kutoka kwa washikaji, of course tuko mtaani, tunaishi na washikaji bodaboda, mabajaji na watu wengine. Moja kati ya kauli ambayo unaishi nayo wewe ambayo uliitoa kutoka moja kati ya vijiwe vya bodaboda ambavyo vinapatikana katika maeneo ambayo umeshawahi kupita ni ipi?
Kauli kubwa zaidi naomba nipige. Yani nipe nipige. Yani hii nipige kwanza ni sauti na ni kauli ambayo imemfunga mtoto kujua nini maana nipige, ila kwa mtu mzima anaelewa nataka nipige nini.
Anaelewa.
Kwa asilimia kubwa hiyo kauli imetoka nayo kwenye kijiwe cha bodaboda, lakini kwenye kikao cha wanaume ni kwamba hatutakiwi kutoa bajeti kubwa. Sasa ikaangalia kwa bajeti kubwa iwe shilingi ngapi mwisho, tukasema iwe 50,000. Ikaishia hapo. Itaongezwa kama atakuwa ni mtata mtata kidogo.
Binafsi wewe hujawahi kukutana na changamoto mara baada ya kucheza uhusika ule kwamba unamtongoza mtoto wa kike anakuambia bwana wewe tabia zako hapana, kutokana na kile kitu ambacho umekicheza kwenye tamthilia ya Dunia?
Kiukweli hicho ndo nakutana nacho sana. Mimi ni bodaboda kweli. Napiga Bolt, nipo Kariakoo na Posta. Kuna muda unaweza kumuona abiria amesimama anasubiri usafiri. Ukamwita dada samani, hasa watoto wa kike, dada samani, usafiri. Akiniangalia akinijua tu sasa, wewe spandi bodaboda yako wewe.
50 utanihesabia.
Nisije nikapanda alafu ukakataa kuchukua nauli ukanihesabia. Sitaki. Kwa hiyo nambembeleza, namtoa kwenye kunani kuamini movie, namleta kwenye maisha halisi. Anapanda na anaenjoy kubebwa na mimi. Mpaka sometimes wengi wananipeleka hadi majumbani kwao. Babu tena akakuone mume wangu, akakuone mtoto wangu, akakuone nani. Kwa hiyo nimeenda familia nyingi, kweli nimetembea familia nyingi sana. Yani nimetembea familia nyingi sana na zina support kwa ukubwa sana.
Binafsi kwenye tamthilia ya Dunia kuna wengine ambao umepita nao tayari pale. Unatamani mtu gani ambaye tayari wewe sasa hivi unasema yule akiingia kwenye zanga zangu tu akisema akipanda ya kwangu hii lazima nipite naye?
Wapi ndani ya dunia?
Yani walioko ndani ya Dunia, wengine akina Kathy nani wale ushapita nao. Wengine pale akina Violet, umeona kuna mke wa nani yule wa Mdeme, Irene.
Wa Mdeme.
Kati ya wale wengine waliobaki katika tamthilia ya Dunia ni yupi ambaye unatamani unasema huyu akipita kwenye mfumo wangu lazima tumtamhesabia?
Sasa mbaya zaidi mimi nikimsema fulani, director ananipeleka kwa fulani. Kiukweli mimi sikumfikiria Kase kama nitakutana naye kwenye mfumo wa budget, lakini director akaniingiza kwenye mfumo. Kwa sasa hivi nafikiri hivi atakuwa ni Cindy, atakuwa ni Vai, au atakuwa mwanamke mwingine mpya. Kwa bwana sasa hizi mimi nasubiria director atanipa nani. Yani huyo ndo nasubiria. Akinipa Kase mimi napita naye. Akinipa Vai mimi napita naye kwa sababu mifumo ni ile ile ya budget. Nikimwona mwanamke ni mgumu, sijui ni ana dini dini, naingia kidini. Sio nataka kuolewa, naingia katika namna ya kutaka kumuoa. Tena kama sasa hivi director akijichanganya akanipa Vai, Manyanya ameachika. Yaani akinipa tu Vai, kwa sababu Vai yani Vai na Manyanya hawaelewani. Cindy mpaka sasa hivi haeleweki. Akijichanganya akanipa Cindy nimemuoa. Yaani nimemla. Yes.
Kwa saizi asilimia kubwa humu bado hawaeleweki. Ila Mati asilimia, kwa sababu Mati sasa hivi ni mama kijacho. Mimi sitaki wenye watoto, nataka ambao bado wabichi. Niwatie budget.
Kwenye tamthilia ya Dunia tumeona wanawake wengi sana.
Naam.
Binafsi kwenye maisha yako kuna nafasi, kuna sehemu ambapo ule uganga, yani wanaishi geto moja na ulitaka kupita nao wote. Ushakutana na mazingira kama hayo kwenye maisha ya ujana, umegonganisha watu?
Bwana, hilo jambo ni kweli. Mimi sija kufanya hicho kitu. Ila kuna director wangu mmoja hivi namweka kwenye mabano mkoani huko. Aliwahi kutuita kambi kushuti. Wasichana walikuwa kama 8 hivi wasichana, alimwacha mmoja. Alimwacha mmoja. Walivyokuja kujua yakalipuka kalipuka, kambi ikafa. Na hiyo kambi ndo nilikuwa najua kwamba hii itakuwa ndoto yangu. Kwa hilo jambo naomba madirector, kama unatazama interview, wewe director wa filamu, hizo issue acha. Yes. Kwa hivyo vitu vilivyotokea kwenye dunia ni maisha halisi. Wapo wanafanya maisha halisi hayo. Wapo kabisa watu wa design hiyo.
Kwenye maisha halisi wewe ushawahi kuliwa nauli yako afu mtu asije?
Brother, hilo sio la kuuliza kwa mwanaume. Yaani mwanaume gentleman kama mimi, hilo ni jambo lipo sana, nishaliwa sana nauli, sio mmoja. Sasa unatuma kabisa nauli, unajiandaa na kuja mtoto afu atokei. Yes. Nishatuma mpaka mkoani, nishatumia mtoto Arusha aje da, hajaja, afu tukakutana Sabasaba. Mwaka huu tumekutana naye Sabasaba. Papa sura kwa sura pale, nikachukua simu nikaweka mfukoni. Kaambia bwana patiko. Ah, kwa unaigiza kwenye dona letea. Nikamwambia ulishakula pesa, nimekutumia 40,000 upande ya budi.
Hesabu.
40,000 upande ya budi. VIP. Naomba simu weka hapa. Akahesabu 40 yangu akanipa, nikaweka. Kwa wale watu walikuwa pembeni akasema, mwanangu unaigiza maisha halisi, kama sio maisha halisi. Ni vitu vilishafanyaje? Vilishapita. Yes.
Catherine ni mwanamke fulani hivi anaonekana mtata mtata sana. Ulivyokutana naye watu wengi walikuwa wanajiuliza, ngoja tuangalie hapa Kavumba kweli ataweza? Na watu wengi walijua Catherine hawezi kuliwa na wewe kutokana na vile namna ambavyo Catherine amekuwa amejiweka, yani ukali wake, si unajua ni mtu fulani ambaye yuko serious. Ili binafsi ulipata ugumu gani mpaka kumshawishi mpaka akala hela zako, lakini baadaye kama bwana umeshakula hela zako, unaona bahati kikao cha mwisho tumeongeza budget.
Kwanza mimi niwashukuru mashabiki wa dunia. Kwa kweli mnafuatilia sana. Yaani sio rahisi kuona comment nasema kwamba huyo mwanamke umri kama hawajamuona Kase wa nyuma. Ila kwa aliyeingia episodi za katikati za mwishoni mwishoni hizi anaweza kajua akavumba na mla Kase. Kwa sababu anamuona kabisa ni mpole, anapokea, anafanyaje. Ila nawashukuru mashabiki wa dunia mnafuatilia. Kase nimemshindwa. Hadi episode imepanda leo, Kase nimemshindwa blaza.
Ah, masiara.
Nimeenda hadi kwake, kanitia wauni, wamenigonga mijeki, wamenipiga makofi, jamaa kanizimia sigara. Umeona? Umeona ile kovu ile? Jamaa kanizimia sigara. Kwa hiyo nimemshindwa Kase, naenda kujipanga kwenye kikao sasa. Jamani, mimi nimemshindwa Kase. Niingie kwa njia gani? Wanipe ushauri wanaume. Yes.
Ni kitu gani ambacho wewe binafsi ambacho pengine dunia imekufungulia na mpaka sasa sio Kavumba yule ambaye watu pengine walikuwa wanamchukulia, ukiachana na issue ya umaarufu zaidi?
Ndugu yangu, nikisema vitu vilivyofunguka kwenye dunia siwezi kuvihesabu. Ila katika 100% ya mafanikio nipo kwenye 50. Yaani na 50 saizi nimekata pasu kwa pasu. 50 zilizobakia ni Mungu kunipa pumzi niendelee kuwepo kwenye dunia. Yes.
Huenda tu watu wasikushuhudie siku za hivi karibuni ukiendelea kufanya kazi ya bodaboda tena,
Sijajua, lakini wategemee bado mimi boda boda na ni Bolt. Kwa siku kibolt ukashangaa papa mzao baje tukakutana na mimi. Yes, bado sijafikiria kuacha. Bado napiga boda boda.
kutokana na namna ambavyo umecheza mwana na wasichana wengine, yani vitu vidogo tu chips nini wamo umeshaona hesabia. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye maisha ukiachana, yani ukizingatia kwenye kizazi chetu ikiwa wenyewe wanaita watoto 2000, ni kitu gani ambacho hasa umenoti kutokana na ile tamthilia namna ambavyo wewe mwenyewe umecheza?
Nimenote kwamba watoto wa kike wana tamaa sana. Alafu nimegundua kwamba asilimia kubwa tunaliwa pesa zetu na watu wasiotupenda na wasiokuwa na hisia na sisi. Kwa kitendo hichi ambacho nimeigiza, asilimia kubwa ukiangalia mle kipini nimemla kwa nguvu, hakuwa na upendo, hakuwa na hisia. Huyu mwingine mwenye tamaa, yeye aliamua kunipenda, nilompa chenchi 500. Yeye hakuwa mgumu. Yeye kaja mjini kutafuta maisha, na maisha aliyokutana nayo ni ya mwanaume muongaji. Kwa kama watu madada wanaingia mjini, sio kila mwanaume anayekupa pesa anakupenda. Hapana, kuna wengine na mipango yao. Kwa nilichojifunza ni hayo, watoto wa kike tuwaache tamaa na watoto wa kiume tusiendekeze sana kuhonga Wanawake ambao hatuna malengo nao. Yes.
Binafsi kama msanii huwa mnajisikiaje pale ambapo watu wanasema dunia imekuja kuchukua nafasi za watu fulani ya filamu ambazo pengine mwanzo zilianza kufanya poa lakini baadaye dunia ikaje? Binafsi kama msanii huwa unajisikiaje ukisikia maneno kama kutoka kwa mashabiki ama wadau wanaozitazama hizi filamu?
Kiukweli nasikia furaha sana. Nasikia furaha sana na furaha sio kifani. Brother, je kutokea issue hii? Yaani je kutokea. Yaani kwa upande wangu mimi je kutokea labda siku moja nimevaa t-shirt imeandikwa jina la Tamsia nimefanya. Haje kutokea interview kama hizi, unajua? Haje kutokea kuja Mlimani City kama hivi kwa sababu ya kuigiza. Haje, yaani kuna vitu vingi havikuwahi kutokea before kwenye sanaa, kwenye maisha yangu ya sanaa, lakini vimetokea. Nimekutana na watu wengi, rais wa shirikisho, bodi ya filamu, yaani nimekutana na watu wengi, watu wa TFF wameniita kwenye michuano ya Chani, nashukuru. Yaani kuna vitu vingi vimetokea kwangu sikuwahi kufikiria. Nafanya matangazo Kariakoo, nafanya matangazo Sinza simu, nafanya matangazo kibao kupitia tasnia na hasa dunia. Kiukweli naiheshimu, naipenda, na hata Baba Asma, director wetu, bosi wetu, producer, namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ampe maisha marefu sana sana sana. Yes.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Bwana, nilikuwa na Kavumba, mmoja kati ya bodaboda muuni sana. Sijajua kama bodaboda wote wako na tabia kama zake, lakini pengine wanasema kinachozungumzwa ama kinachoigizwa ni maisha halisi, pengine yapo mtaani. Sisi bado tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kukupa exclusive zote ambazo wewe unatakiwa kuzipata, kwa sababu BinaTv tunajua kila ambacho unahitaji. Mimi naitwa Sadati ama call me Sadati kwenye Instagram page yangu, unaweza kunicheki hivyo, ama unaweza kaandika pale Tunduru Evet, unaweza kunipata. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Bado tuko hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.